Us believe and pray. Dear Lord, we thank you for you've been kind and gracious. Thank you for this moment, and we pray that you may minister unto us in a special way, in a language that we can understand, and let it all be for the honor and glory of your name. Our prayer of faith, we pray and believe. Amen. My names are still Joseph Mburu Waweru, and we are really happy to be back here. Amen. Yeah, we are really happy to be back here, back home, as Elna Henry stated it. And we thank you for the youth. So ametuongoza vizuri. And may God bless you. May He continue giving you strength even as you serve Him. What a theme that we have been given of holiness and fear of God. It's a theme yenye si nini sana. It's not spoken a lot. Hata ukitafuta sermons kuhusu holiness and fear of God, ziko lakini hazina views mingi. Watu wanataka zile za partake your blessings, supernatural breakthrough and all that. And what a time to be told that there is holiness. Ni holiness, ni holiness. Hiyo H haiko silent. Holiness and the fear of God. And as I was growing up, I'm still growing up, but when I, the younger me, nilikuwa nikisikia watu wakiimba wakisema negomenyerera guo, negomenyerera guo. Na tena narudia negomenyerera guo ya uhiki. Ya kwamba bwana harusi akikuja akute nikiwa sawa. Hebu uliza jirani, bado unachunga nguo yako ya harusi? Kwa sababu kwa njia tulisahau kuna nguo ambayo tunachunga. 3 years ago we were with my wife hapo tukioana, na alikuwa na hiyo net kubwa, na hata kutembea ilikuwa stress. Unaogopa umkanyage, yeye anaogopa kuichafua. Kwanza wacha niongee nitoke, ilikuwa ya kurent, kwa hivyo tutarudisha. Unachunga isiraruke. Halo, wachunga isiraruke, kuchafu. Na kwanza tuliichafua tukafainiwa kwa sababu ya kuichafua excess. Lakini msiogope wana youth, hiyo siku ni yenu na Mungu alisaidia tukailipa. But what I'm saying, are we still guarding our, zinaitwaje hizo gowns? Are we still guiding? Are we still guarding our gowns? Because I feel like along the way tulisahau there is something more that we are guarding, and we started chasing other things. During Easter I was contemplating, and the Bible says in Luke that to those who believe, signs and wonders shall follow them. But along the way, we forgot that it is not for us to follow the signs and wonders. It is for us to believe, and the signs and wonders are to follow us. But along the way, sijui radi ilitupigia wapi, na siku hizi we are chasing the signs and the wonders. Saa zingine unasikia mtu amesema hiyo kanisa ina roho, watu hawaanguki, watu hawarukiruki, and we are following the signs and the wonders, and we are forgetting it is for us to believe and the signs and the wonders to follow us. But we have been reminded now today, fast forward, that we need to be holy and we need to fear the Lord, to guard our garments. Because at the end of it all, the words that really matter is well done, good and faithful. Hebu uliza jirani, wewe unaonanga kama utaambiwa hivyo kweli? But imagine the King of Kings, him himself, God enthroned with all his glory, tells you, tells me, a mere human being. Like today in the morning, I was remembering a scripture that says, Modo neke, ya kwamba unasumbuana naye, ya kwani mtu ni nini, ya kwamba Mungu na ukubwa wake yote anasumbuka na mtu huyu binadamu. Yaani ako na kila kitu ambayo anahitaji, lakini bado tu anataka kuwa na uhusiano na sisi. And imagine him with all his glory. He can exist with or without me. He can bring his message with or without me. He can do his work with or without me. But he is interested to have an identity with me so that at the very end, he can tell me, well done, good and faithful servant. Those are the words that really matter. Tukiwa kwa hii ulimwengu, saa zingine tunatamani sana kupatiwa heshima, lakini heshima hii dunia wachana nayo, kwa sababu wacha tu niongee nitoke. Juzi tuliona watu wengine wakiwa huko Nyandarua, na mmoja akaambiwa ongee mbele ya MP, akaanza kusema hapana na akakataa, mwishowe alijigeuzia. Lakini hebu ona venye heshima ya dunia iko. When he was the deputy, There was no, hakukuwa na any debate at what point he should speak. Lakini wakati hiyo mamlaka ni kama ilitoka, watu walitaka kumwonyesha ni kama wamemwangusha. At times we can seek the relevance and the respect that comes with this world. Na saa zingine ya saizi ni pesa ngapi ndio uko nazo, wanasema mũndũrũme nĩ mũgambo, wanasema utafute mali ndio ukuwe na sauti, wanasema pesa ndio sauti, wanasema ukiwa na cheo ndio uko na sauti. But all these, when Solomon got them, he said vanity of vanities, because what really matters is well done, good and faithful servant. And to achieve that, that is what we are being reminded. We need to remember of holiness and the fear of God. When you are the presence of God, number one, wacha nianze kumaliza nisichukue muda mrefu sana. Number one, holiness begins with God's presence. And being holy, God says that you should be, the Bible says that we should be holy because God is holy. And you may ask, what is holiness? And I know you've heard that once and time again, that holiness is being set apart and being free from sin, which is Christ who helps us to be able to achieve that. And once you are found to be holy, holiness goes with the presence of God. Holiness goes with the presence of God. I was contemplating, and wakati Yesu alizaliwa tuliambiwa unto us a son is born, and unto us tumepatiwa, and he shall be named Emmanuel, Mungu pamoja nasi. But do we really see the evidence of God being with us in our lives? Nimeona ya kwamba kuna tofauti ya wewe kukuwa na Mungu na Mungu kukuwa na wewe. Na Mungu ako pamoja nasi sote. Lakini swali kubwa ni wewe umekubali Mungu kukuwa pamoja na wewe? Kuna wimbo fulani wana youth watajua ya kwamba inasema unayempenda anapendwa na mwingine naye anapenda mwingine. And at times that is how we look to God. He loves us. But for us, there are other things that we are chasing. And today we are being reminded what comes really first. Do we really have holiness and the fear of God in us? To the older generation wenye wako hapa na wanaelewa Kikuyu, the song ya Anastasia hii nĩndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru. Saa zingine wakati niko kwa period ya maombi, hiyo ndio naiekanga irepeat tena. Saa zingine nikiona nikaa nimejiinua, hiyo ndio naekanga irepeat tena na nijisikie, nijiulize kweli mimi ninahesabika? Nataka tu ũthingu, no Ngai ndĩrerirĩria. Ni Mungu tu ninatamani kwa hii maisha, ama kuna kitu ingine kweli ambayo ninatamani? And once we are found to be holy, it goes with the presence of God. Joseph, hatuoni period, huyo ni namesake yangu, na hatuoni period ambayo inasemekana Joseph alienda mlimani akaomba na akakesha. Ama mmepatana nayo? Hatuoni hata period ya Joseph kama ya Danieli. Lakini the outstanding feature ya Joseph is that he had holiness and the fear of God in him. And the Bible says in Genesis 39 that the presence of God was upon him. Na ndio ilimpatia favor. I'm reminding us today that we need to seek the presence of God through holiness, and that favor is going to abound in us. Imagine Joseph was sold by a slave. I don't think there is anything more demeaning than kuuzwa. Niliambiwa siku hizi nisiambie watu sana waulize neighbor, lakini we jiulize, unaweza uzwa pesa ngapi? If you are up for sale, how much will you be sold? And imagine the brothers of Joseph, they came with a price tag to this person. Na wakasema huyu tunaweza muuza hizi pesa.
Na wakamuuza kwa Ishmaelites. Na wakati Ishmaelites walienda nao, akakuwa ni kama stock. Yaani Joseph amereduciwa kutoka kukuwa mtu, amefanywa kuwe stock. Na wakati wao walikuja Farao wakaanza kuulizana na Ishmaelites, wakabargain na wakanunua tena Joseph. Reduced from a human being to a commodity that is up for sale. And he was bought. What other demeaning feature than that? Ya kwamba mimi mwanze kusema Mburu pesa ngapi, Mburu pesa ngapi, Mburu shilingi 2, Mburu shilingi 3, ah, ni mfupi sana huyu, hawezi toka zaidi ya thao. Yaani hiyo yote. And there was nothing more demeaning than that. But imagine the presence of God was upon him. Friends, I'm reminding us today that we need to seek the presence of God above every other thing. That we need to seek this holiness ambayo italeta presence ya Mungu, ambayo haitajalisha kama watu watakuweka juu ama kama watakushusha, but the presence of God being upon you. We are living in a time yenye tunasema kama huna connection, wewe hauna lako. Lakini Joseph hakukuwa na connection, no. Hakuna mtu alimjua, no. Kama venye saizi wana youth. Kwa beshte yangu tulikuwa tukiongea, na nikamwambia kuna kazi ambayo inatafutwa. Na swali ya kwanza aliniuliza, "Bro, unajua nani hapo?" Nikamwambia, "Si apply hii." Na nikamforward, akaniuliza, "Bro, unajua nani hapo?" Na akaniambia Kenya ya saa hii ina deal na connection. Ina deal na ni nani anakujua na unajuana na nani. But imagine Joseph was sold as a commodity to a strange place. Wengi ambao mika kukuja hapa Kitengela nilikuwa nikikuja kazi. Na bado nahisingi uzito ya kukaa hapa Kitengela saa zingine. Sasa imagine kama umeuzwa umeletwa pahali strange, sio kazi, bali ni uvurutiwe chini na watu. But the presence of God was upon him. Once we seek holiness and the fear of God, his presence abounds in us. And it doesn't matter who you talk to or who you know or who you don't know, but the presence of God abounds in you. Again, juzi mtu akaniuliza, like, I love sharing even as I preach. Na akaniuliza, "Mrengo wako ni gani kwa siasa?" Na mimi nikamwambia hiyo swali saizi sijibu. Na akaniambia, "Na kukiharibika?" Nikamwambia mimi ninaomba Mungu na ninaamini tutaenda na yeye mwaka wa 2027. Haitajalisha ni nani atachukua. But for me is to seek holiness and the fear of God. Sijasema tusichukue kadi, niko kadi mbaya sana. Hii time nimejiani na sitawaambia nitapigia nani, hiyo nitajua hiyo siku. But above all other things, I need to seek holiness and the fear of. I gave you the example the last time I was here. Nilipiga kura na hakuna hata moja ilipita, lakini si bado tu ninaishi saa hizi. Yaani kama nipige ama nisipige, it is my obligation as a citizen. But what is in my control is being holy and having the fear of God. And it won't matter how it goes because God will still be together with me. Friends, I'm reminding us again, in our job places, let us seek this holiness and the fear of God. Kuna pahali Paulo anaandikia watu barua mzito sana, na anawaambia wacha maneno kama haya yasisikike kwenu. Mahali tena ambapo ninakaa, juzi nikasikia watu wanatuangalianga sana wajue maisha ya mchungaji ya ndoa inakuanga aje, na wanataka kusikiza sana na kufuatililia na wajue kama kweli presence ya Mungu iko pahali pale. For us, it is to seek holiness and the fear of God. And matters zenye zinatupatanisha na zenye zinatuangusha, they won't be mentioned in us. Bwana asifiwe. And the beauty of it, it is not for us to struggle for this holiness, but it is for us to release ourselves to God that he may do that work in us. Ni kama nirudie hiyo. The beauty of salvation, it is not for us to struggle for it, but for us to accept it. Na saa zingine unapata tuko wengi ambao hatujajiachilia kabisa kwake Mungu. And this was the outstanding thing about Joseph. You see, when there was no witness, the words that he says, which brings me to my second point. Nimesema leo sikai sana.
It brings me to my second point. The fear of the Lord guards your heart. When I was growing up again, nilishtuliwa kidogo ya kwamba kule mbinguni tutakuwa na time ya kusifu. Na wakati tutakuwa na break, ni TV ndio itawekwa, tunaambiwa leo ni maisha ya Jose ndio tunaona. Kila kitu ya siri, kila kitu ya giza, hiyo ndio tutawatch. And through my childhood, nilikuwa nikiogopa nikijiuliza, kanda yangu ikichezwa, wazazi wangu wataona aje? Hebu tujiulize if that is, mi sijui kutakuwa aje mbinguni, tunaambiwa no kũgooca na ni kusifu na wakati tutakaribishwa. Lakini hebu imagine kama kanda yako itachezwa. Siku hizi CCTV ziko kila mahali, mpaka watu wakiibiwa unaona hiyo CCTV. Sasa hebu tujiulize kama CCTV ya maisha yetu ingechezwa kweli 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 kweli, tungekuwa na heshima ambayo tuko nayo? The fear of the Lord guards our hearts. When the Bible says fear of God, and it uses two Hebrew words, sitazitumia nisiwachoshe, hata mi ilinisumbua nikisoma degree. But there is one of fear and trembling. Then there is one out of reverence. Ya kwamba kuna ile yenye unaogopa kitu, na wakati Biblia inaongelea sana sana dhambi, inasema uiogope hiyo ya kutetemeka. Kuna wimbo nilikuwa nikisikia ikiimbwa na SDA, wanasema, "Ogopa dhambi ndugu, ogopa dhambi, inapembeleza kama Delila." Wakati Biblia inasema uogope dhambi, inatumia hiyo ya kwamba ukiona dhambi shituka, kwa sababu ya ile ambayo inaweza kukufanyia. I watched The Passion of Christ when I was so young. Na juzi tena nimetaka kuirudia nione kama vile nitalia ni vile nilikuwa nikilia. Na kusema ukweli, bado tu ukiangalia vile ambavyo alifanyiwa, unahisi ya kwamba ni mzito sana. Hebu imagine hata mijeledi ambazo alipigwa, wanasema kihistoria ilikuwa kiboko ambayo iko na tunini, iko na tuchuma chuma, wakati inaingia inatoka na nyama, na tunasikia alipatiwa strokes over 30. Unajua ile ya jela tulikuwa tukiambiwa, ulikuwa ukisikia kitambo, "Nimekufunga miaka hii na viboko hizi kila siku." What am I trying to say? That we should remember once we sin, it is as if we are taking Jesus back to the punishment that he got. Hebu tunaelewana? Kwa sababu alikufa juu ya hizo dhambi. Na ndio tunaambiwa tuogope dhambi kwa sababu ya consequence. Because the Bible says the wage of sin is death. But when it talks about the fear of God, it is revering him na kumheshimu. Ndio kumwogopa, lakini mtu ambaye unaogopa huwezi kuwa na uhusiano na yeye. Ni kweli ama si kweli? Na ndio maana wakati naongea na kuhusu uoga, ni uoga ambao ndio unamheshimu, ndio anatamalaki, lakini bado tu uko pamoja naye, lakini bado tu unamheshimu kwa sababu yeye ni Mungu. Na ndio unapata wakati Joseph anapatwa na hiyo changamoto, anasema, "How can I do this and how can I go against my God?" I want to remind us today, how was it the day that you became born again? Siku yako ya kwanza ambayo uliokoka, ulikuwa ukihisi aje kuhusu uhusiano wako na Mungu? Siku niliamuruo, unajua ilikuwa ni kama video, ni kama drama, hata mimi mwenyewe sikuwa nikiamini. Yani ilikuwa ni kama iko, ni kama haiko. And I remember how I felt that, yani God, you've chosen such a person like me. And it was the same when I was born again. Nikashangaa, yani Mungu kweli unanipenda mimi? Hiyo time ndio nilikuwa nikiambiwa naongea na soprano na hiyo yote, na Mungu akachagua bado tu ananitaka mimi venye niko. And I remembered asking myself, huyu mwenye ananipenda hata aniangalii na alinipenda hata akijua mimi ni mwenye dhambi, si haki nikuwe na uhusiano naye na niishi nikimheshimu? And this is what the story of Joseph is reminding us. At times, we tend to do right because of the people that are surrounding us. But the story of Joseph reminds us that God is watching everywhere. Ni kama vile tuliambiwa hiyo venye mi nimewambia, niliambiwa ya kwamba kanda zitachezwa kule juu. Sitaki kutumia ya kwamba kanda zitachezwa, but remember there is God who is watching everything. Everything that you do in secret, he is watching. And what if he holds it to account to us?
Let us fear him in terms of having reverence for him. Ndio maana siku hizi sana sana tunaingiliwa na tunaambiwa Ukristo wetu hauzai matunda, na tunaambiwa Ukristo wetu ya kwamba Ukristo wetu uko tu na hata utubadilishi sisi wenyewe. Ndio saa zingine unapata tunaenda kuhubiri, tunaambiwa kabla uhubiri, jihubirie kwanza. It is because the fear of God ilipotea. Tulichukulia maisha kama tu kawaida, tulichukulia hata kukuja church tu ni kawaida. And God is reminding us today that even as we come, let us come with a purpose. Let us come with the fear of God. Let us come knowing that we are coming to meet the King of Kings. Tuko pamoja? And once we have that fear in our hearts, it's going to guard our hearts. If I know that the one who loves me is watching always after me, nitaogopa kufanya ile ambayo inamkosea. Let me use this example juu tuko na wana youth leo, ya kwamba mzazi, tupatiane example kule nje, tuseme mzazi amepatia mtoto kila kitu, lakini huyu mtoto baadaye anakuja kutukana huyo mzazi na anafanya vituko. Si tutajudge huyo mtoto harshly sana, na tutasema huyo mtoto ni mtundu and all that. Ama katika ndoa, one of the spouse ajipatiane sana, yetu huyu mwingine ajiachilie sana na afanye vituko mingi. Tutashangaa kwani hata haheshimu kile ambacho anafanyiwa. Let us bring it back unto us that God loves us and we should have that fear of Him. We should have that reference that He chose us and He chose to have a relationship with us. You've said number one, holiness begins with God's presence. Let us always seek to be in His presence. And number two, the fear of God guards our heart. Let us always fear the Lord, and He is going to guard our hearts. And lastly, holiness requires action. Kitambo kidogo nilikuwa nikijua ya kwamba ukipata changamoto yoyote unaikemea katika jina la Yesu. Lakini nimekuja kunotice sio zote unakemea zinapotea. Kama Joseph angebaki hapo akikemea, kingeumana zaidi. Na saa zingine sisi tunakuwa katika pengo na tunasema sisi letu ni kukemea. Mimi ninajijua, mimi ninajitambua. But the story of Joseph is reminding us that holiness requires action. The Bible says that flee away from the devil and he will depart from you. Yani you flee away from hizo lust, from hizo vitu zote, from compromising situations. Kuna siku after licensing nilienda Rongai kule ambako nilikuwa student na kola, na basi ambayo nilipanda ilikuwa nganya. Unajua hizo nganya zinakuwa zimejazwa screen, na hiyo siku nilichagua kwenda na public means juu tulikuwa tukutane na mchungaji. And when I was there, wakaweka picha ambazo hazikukuwa mzuri sana kwa hizo screen. Na nilishangaa, mi nilidhani sijaonekana, lakini nilishangaa kila mtu ameangalia pastor kuona reaction yake itakuwaje kuhusu hizi ambazo zinachezwa pale kwa screen. But Mungu alisaidia, conductor aliona niko na wasiwasi kidogo, akasema kuna pastor zibadilishwe. But holiness requires action. Kutoka hiyo siku tena, huwa unajiuliza tena ni wapi ambapo ninaenda? Is it a compromising situation? To the youth who are here, at times tunasema ni kujienjoy, at times tunasema mi nitaenda kuhave fun, lakini mi sitafanya vitu mbaya. Tunasema mi nitaenda club, lakini nitakunywa soda tu. Hapo wamenyamaza. Ya kwamba nitaenda bash ama ninachoma. Halo? Ya kwamba nitaenda pale lakini mi sitafanya. Mi najijua, mse mi najitambua. Mi vitu zingine siwezi fanya. But Joseph anatuambia you mind about the circumstance enye unajieka. Wakikuyu wanasema gutire moishi nake. Kwa hivyo ukiona kimeibiwa hata wewe tu ni mwi. And this is what Joseph realized. And he saw it is not about me doing, but even me being in that situation ni dhambi kivyake, na akaona wacha nipotee kabla kiumane. Shida yetu saa zingine kama Wakristo tunajiweka in circumstances zenye zina compromise faith, alafu mwishowe tunakuja confession na tunasema niĩ ndioĩ shaitani alitoka wapi akaniingia na akaniangusha, ishindwe katika jina la Yesu. Lakini hapa tukisoma hatuoni shetani. Bwana asifiwe.
Hapa the story of Potiphar, his wife, na Joseph wako kivyao, lakini Joseph akaona this situation, sitangojea inipake mashoro. Kanisa ya nyumbani kuna time tulikuwa tukiambiwa mwehia mamuonekere. And I remember baa kukatia mke wangu ilikuwa stress. Wacha niwaambie, hatungesimama chini ya posti ya stima, mehia mamuonekere. Hata kuenda date, mehia mamuonekere, rori elda na kairetu. Mpaka unashangaa itakuwaje. Lakini nikaona venye pia najiconduct, kuna watu ambao wananiangalia, lakini zaidi sana kuna Mungu ambaye ananiona. Na mimi nashukuru kwa sababu niliangaliwa na hiyo jicho, kwa sababu ilisaidia, hatukuwahi jikuta peke yetu pahali pamoja. Am I communicating? Saa zingine youth wanaweza uliza, how are we going to sustain godly marriages? Tutakaaje tukiwa sawa? Avoid the compromising situation. Kama ni kudate, endeni pahali hadharani. Hata ukitaka vizuri, enda hoteli yenye iko na wazazi wengi kuliko wana youth wengi. Juu wana youth mutacheza truth or dare. Akina wakati umechagua ni huyu, utaanza kukuja na ushuhuda, unatuambia ndugu zetu katika Bwana, sijui kilienda aje na sijui shetani alitoka wapi. And to us, we need to ask ourselves, what are the circumstances and the situation that we have around us? We don't have to wait to fall so that we can rise again. Acha nirudie tena. Wakristo mara mingi tunapenda kusema ya kwamba mtakatifu ataanguka mara ngapi na bado atafanya nini? Na tunatumia hiyo kama witness na kusema hata nianguke nitasimama. Acha nikuambie ukweli, wakati unaanguka consequences zinabaki. Wakati ishindwe, hata ni kweli nitumie hii example, lakini riswa siku yenye nitakanyaga nje ya ndoa nipate mtoto, hata nitubu na nianguke tena, will my life be the same again? Kama nitarudi parish, watatumanga report mbele, wanasema negetharie gioka. Hello, am I communicating to someone? Instead of waiting for the circumstance to fall you down, free away from that circumstance. Wewe unajua kuna ile dhambi wa Kristo tunapenda kupaka mafuta, lakini leo tunaambiwa tuache kuipaka mafuta. Kuna ile unasemanga hivi ndio kazi yetu inakuanga, hivi ndio wamekuwa wakifanya, hivi ndio wamekuwa wakipeleka maneno, but we are being reminded ya kwamba ukikaa hapa utabebwa. Shika, niliwakumbusha hiyo wimbo hapa. Namalize kweli, and there is still good time. Hiyo wimbo mingi nakumbuka ni za Kikuyu kwa sababu place niliraisiwa walikuwa wakiimba hizo wimbo sana, na walisema ndaĩraga nĩ tũnini o ta tũtũ. Ile wimbo inasema woi woi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩndatigwo na nĩ ũrĩa ndaĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria ndaĩraga tũnini. Nĩ tũtũ twanjerekeirie mwaki. Hata mood ya hiyo wimbo imechange. Watu wanajiuliza nĩngarĩra woi woi, lakini Mungu anatusaidia tusilie. Lakini Wakristo ndio tuweze kutolia, ni you look at the circumstance ambayo uko pale. Tuna deal na addicts na tunawaambia wakati unaacha any form of addiction. And I love using stories and practical examples as I preach because I noticed at times we tend to put on a mask when you're coming to church. At times, we individually know the struggles that you are facing. But on Sunday when you come to church, you become holy. Kuna nguo za church na pia kuna sura ya church na tabia za church. Na saa zingine hizo ndio tunazivaanga tukienda church. Lakini tukirudi tunajua pale ambapo tutarudi. Tumesema zingine tuache kuzificha na kuzipaka mafuta. Wewe mwenyewe unajua siku ya kwanza dhamiri ilikuhukumu ukifanya hivyo. And you know the Bible says it is where God is talking through Isaiah. Na anasema Wakati watu wangu wataendelea kujipeana kwa lust zao, nitawaachilia waweze kufanya hizo lusts kwa sababu wamenisahau na wamechagua kutonifuata. And I realized with this little experience that I have ya miaka yangu, the first time is always the hardest. Hello, am I communicating? Ya kwamba ukweli the first time is always the hardest. Lakini ukishaifanya inakuwa mazoea. Sasa leo tunapoongea kuhusu flee, I want you to rewind back your life na ujiulize ni nini ambacho ninafanya ambacho siku ya kwanza nilifanya ilikuwa mzito, lakini baadaye nimekuja kuizoea. Kwa sababu saa zingine kama kanisa, hiyo ndio ambayo inatuangusha. Mara ya kwanza ilikuwa ngumu. Mi ukweli nimeona hakuna kanisa haina stori zake. Unapata kuna stori sijui hivi ilifanyika, na hata ukiangalia venye zilianza tunasemanga ni shetani tu aliingililia. Lakini saa hizi I want to remind us again through the word yenye tumepatiwa ya leo. Let us come back to the crossroad na tujiulize, what was it initially that led me to this place? What is the circumstance and the situation? Pale jela nilikuwa nikisema kuhusu addicts. Wakati wanaacha pombe, tunawaambia hata wakati ni Holy Communion, usikuje tena yani uikunywe, lakini kama unaona ukitumia the real wine itakufanya tena uanguke, that you flee. Na ndio maana tunakuwa na alternative ya Ribena, kwa sababu kama kuna mtu anasemanga nikisikia harufu tena ninasikia tena zinaniamuka. And this is what we say, that you need to flee. It might be yako si addiction. It might be yako wewe unajua ile labda yenye unafichanga. And today we are being reminded ya kwamba we need to flee. Zingine tunajipeleka na zingine zinatukuta. Kama mke wa Potifa alikuta Joseph. Joseph hakukuwa hapo, lakini huyu mke wa Potifa kumbe alikuwa amemuona. Lakini yeye hakukaa kungoja kuona akikemeanga, akingoja kuona the salvation of God. He cast his bread upon the waters na akatoka uchi. And later on, as I conclude, ya mwisho kabisa, we thought that his reward angepatiwa instantly. Lakini what we see is that dunia inamgeuka. Immediately ameflee away from what was eating him up, from what could have led to his destruction. Badala ya kupata elevation, ndio alishikwa, akatoka kukuwa slave, akafanywa prisoner. I've realized at times we are afraid of consequences. Na saa zingine we find ourselves doing that which is wrong because we are afraid of the consequences. But the Bible today is reminding us that at times consequences zinakuja. As I was doing my research, niliangalia venye wafuasi wake Yesu, the 12 apostles, died. And let me tell you the truth, it's only one who died without that much pain na bila tribulation, ambaye ni John ambaye aliandika Revelation. Na hata yeye ni ile tunasemanga dhahabu njega ĩgeragĩrio mwaki-inĩ. Hizi ni tradition ambazo tunasoma na historia. Na tunaambiwa John alishikwa wakamrusha kwa mafuta ambayo ilikuwa ikichemka. Na walimrusha lakini hakukufa kwa sababu purpose yake haikuwa imeisha. By the time alikuwa akishikwa na anarushwa kwa hiyo mafuta, ilikuwa bado hajaandika these books of First and Second John and Third, na bado hakuwa ameandika Revelation. Nazo alikuja kuziandika baadaye. Kwa hivyo Mungu alimshika hata kama alirushwa kwa mafuta, bado tu aliweza kufaulu. This might not be the message that you will want to hear. But at times, let me tell you, my dear beloved, at times it's going to be difficult. I will have to tell you that if you follow God's ways, that kila kitu itaenda nywe. Lakini ukweli, at times it's going to be difficult. Wana youth, it won't be pleasing. Saa zingine utaitwa majina mbaya. Kwani nadhani mimi hakuna ni gani sijaitwa by now? Nilianza kusoma theology nikiwa 18. Wakati watu wanaenda kampo, mimi naambiwa, si wewe ulichagua upasta, kaa huko ukikaukanga and all that.
Na wakaona ni kama wewe ni kama hata siku hizi wananiita mtuaji, wengine wananiita mleina juu ya kufollow maneno ya God. So it's not that ati ukifuata ati everything will be okay. Your friends, some of your friends wenye wanakuangusha, they'll have to leave you. Sinaongelesha pia wana youth juu ni wiki yao. Ya kwamba at times ukistand out watakuacha, it won't be pleasing. Morio wako, mademu, hiyo circle yako itakuacha, watakuambia wewe siku hizi ulisha cranky and all that, watakuita majina yote and it won't be pleasing, but flee from that and God is going to come through at the end. Bwana asifiwe. Sitatushtua ya kwamba we are going to be persecuted, but I've reminded us at times it will be difficult. But when we remember of the holiness and the fear of God, it is better to suffer now and to enjoy later. My dad always tell me, pay now, enjoy later, or enjoy now, pay later. Even in our Christian life, it is either we pay now, enjoy later, or we enjoy now and we pay later. And it will be so good venye tumekaa hivi, hiyo siku mbinguni tukue wote tu hivi. And how are we going to achieve that? Once holiness and the fear of God takes priority in our lives. Joseph, wacha nisiseme ya mwisho juu nilikuwa nimemaliza, lakini Joseph hakutoa ushuhuda. Hakusimama akasema mimi naitwa Joseph na nimeokoka. Lakini vile huyo mzee alimwangalia, aliona ya kwamba huyu mtu he has a different spirit. Once we have holiness and the fear of God, we won't struggle to seek relevance, but the relevance itaonekana because we'll have a different spirit in us. So we said number one, holiness begins with God's presence. Always seek God's presence in your lives. And it doesn't come automatically. You have to work for it, seeking time and moments with your God. Number two, we said the fear of the Lord guards your heart. Always have him in your mind. Always have him at the back of your mind. Tukifanyiwa counseling, si tuliambiwa kila kitu tunafanyanga pamoja na tuna agree. Juzi kuna pahali nilikuwa na kuna step nilitaka kuchukua, nikaambia huyo mtu, bahati mbaya ikanitoka, badala ya kukanyagia nikamwambia hebu acha niongee na mke wangu alafu nikuje nikuambie. Wakati nilienda nikapiga simu juu ilikuwa mzee, alirudi akanisomea, akaniambia Modorome, hii yote unajua tunaambiwa. But once you are taking actions, always ask yourself, is God in the middle of the plans? Take some time to consult. That what will God want me to do in this place? And thirdly, holiness requires action. Don't just remain there and wait for the situation to fall you down, but look for situations that will be uplifting. I'm glad wakati nimeona evangelism wako na kila Monday wanakuja hapa. Once you get time, come. Ama imefungiwa evangelism pekee? Hapana, it is up for everyone. Once you find time, Wednesday fellowship, come, listen, seek for more presence in God. Na utapata wakati utajitoa and you will flee away from the society, there will be more uplifting things. I'm glad my wife leo alinipea inspiration ingine. Nilimwambia, umesikia nini imetokea tena? Umesikia exposure ingine venye serikali imeenda? Akaniambia, babe, hiyo maneno mi niliachana nayo. Niliona hakuna haja nijipee stress na nikuwe na hiyo changamoto yote. Na siku hizi nampata akisikiza hizo gospel songs and all that. Look for things that are going to uplift you and to bring you back to God, because holiness requires action. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Glory to God. Kwa hizi dakika 3, wacha tu ni tu request tusimame tafadhali. Hata sitaimba ndio nisichukue muda wa wana youth. But personally, hebu jiulize, is there anything that is standing in my way or is standing in God's presence in my life? You just close your eyes and in a moment reflect your life and ask yourself, kuna kakitu ambako nimepaka mafuta ambako ni kabaya? Labda uliona mtu mwingine wa kanisani akifanya ama mchungaji, ukaona si hata hao wanafanya, hata mi nikifanya sio mbaya. Labda uliona situation yote, hiyo ndio njia watu wanachukua. But you are being reminded today that we need to flee From anything. We need to pray to God that He may fill us with His presence. And by that we need to always seek His presence so that He may go together with us and that holiness may come out. Kwa sababu hatuwezi peke yetu. Ndio maana New Testament iliandikwa, because Old Testament ilikuwa kufuata based on yes or no. But New Testament tukakuja kupata msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. If there is anything that keeps weighing you down, labda hata unashindwa kufanyia Mungu kazi kwa sababu hiyo kitu inashindanga ikikuangusha na unahisi hii tu ndo inanizuia, ukamtajia Bwana kimoyomoyo na kumwambia Bwana, ni hii niondolee. Kama ni kitu imekuwa ikikukula ndani kila wakati unalia, ukamwambia Bwana, ni hii ndo imenishinda kuacha, na Bwana ukanisaidia that I may be holy as you are holy. Because Lord, you say in the book of Titus that it is your grace that teaches us to say no to all ungodliness. Bwana, tazama mioyo yetu. Kama Bwana kuna chochote ambacho kinatashishi ndani ya moyo, Bwana, japo kuna kitu ambacho kinatuangamiza, Bwana, japo kuna dhambi hata iwe kidogo ambayo tumeshindwa kusema hapana, your grace is sufficient for us. And dear Lord, you say that that grace teaches us to say no to all ungodliness. Let this not be an ordinary message. Lakini Bwana, wacha dhambi ambazo zimekuwa zikiangamiza kanisa, watoto wetu, familia zetu, na sisi kibinafsi, na maisha yetu ya kiroho na uongozi wetu, wacha hizo dhambi zikafika mwisho katika jina la Yesu. Tuomba msamaha kwamba Bwana ukazidi kutusamehe na kututakasa. Tusaidie tukakuogopa na tukakuheshimu kwa yote ambayo tunafanya. Na Bwana tusaidie pale ambapo unaona patatuangusha, tupe ujasiri wa kusema hapana. Saa zingine Bwana tunaogopa, saa zingine Bwana tunashangaa watatuonaje na itakuwaje. Saa zingine labda Bwana tunashangaa tukiacha hii familia zetu zitakula nini. Lakini Bwana wewe unajua. Tupatie ujasiri wa kufanya yale tu ambayo yanakupendeza. Hata wanarika ambao Bwana wanatuongoza, twashukuru kwa hao. Na pia Bwana twazidi kuwaombea, ukazidi kuongoza na kuwaelekeza, maana we ni mwema na we ni mwaminifu. Tubariki sote, na ni ombi letu la imani tumeomba na kuamini.